Dozen Selection.
Watanzania wangefahamu kwamba kushoto kwangu wa kwanza ni Nabii Lovi Elias na kaka yangu wa kiroho, Mungu anamtumia sana, na anayefuata ni Prophet Passion Java ambaye ni baba yetu wa kiroho, amekuwa mwaminifu sana, Mungu anamtumia na hata sasa unaona makusanyiko haya yote ni kwa ajili yake.
We know him very well. Okay, sawa.
Okay.
Kwa sababu as we know, Java, yes.
Okay. Java. The reception is too big.
Yes.
A lot of people outside waiting for you guys. How are you feeling? Finding like Tanzanians are outside here.
Feeling amazing. You know, Zimbabwe, Tanzania is the same place.
Yeah.
So I feel like I'm home. And I'm with Claire Malisa, Tanzanian. I'm with Prophet Lovi, son of the soil.
Yes.
So one family, one big room.
Okay, let's talk about the 8th of December, the night of sins and wonders. What should they expect?
Night of Signs and Wonders. People should just expect Jesus. And every time Jesus shows up, there's healing, there's deliverance, there's miracles. There's going to be a shift in the realms of the spirit.
Yeah. How do you manage like dealing with two things at the same time, like church and music, owning a record label?
It's normal.
Yeah.
I grew up like that. It's still the same.
Yeah.
And it's just normal life.
Okay.
Okay, and tell us what's happening between you and the RayVanny?
RayVanny is part of our family.
So next level is your company, like you the owner of the record label?
No, it's Rayvan's company.
Not your shareholder next level.
Okay.
No, I'm not part of it.
You are not part of it this time.
Yeah, I'm his prophet. I'm always there to preach to him, to pray for him. He's part of the family.
Okay.
But as you know, there are some people say that you command RayVanny to leave WCB and in order to.
No, we as preachers, we don't encourage division with people. And we, as we have been saying since I got here, we believe in family.
So you talk with,
RayVanny, Diamond, they are family till now. They love each other.
Yeah.
They support each other. RayVanny grew and Diamond endorsed him to start his record label.
okay.
And they are still flowing the same with the same spirit.
Okay.
So you talk with RayVanny Diamond.
Of course.
Yeah, you talk with RayVanny before you come to Tanzania?
Of course.
Yes.
And he has an invitations for the events on the 8th of December?
Yeah.
That's on Prophet Claire Malisa, and I
Malisa.
Yeah.
believe he invited everybody.
Okay.
Okay, well, one more question. I think you find out how you came across the comments on social media about you too, the hairstylist and everything.
Yeah.
What you want to tell about this?
Oh, I don't even read comments and stuff, but what I can say about the hairstyle is everybody has to be themselves. You can't be a hypocrite to preach the gospel.
Yeah.
You don't want to remove all your hair, but inside of you, you've got locks.
Yeah.
Okay.
You have to be real and you have to be honest with people. People should love you the way you are and follow you in the way that you are.
Yeah.
You don't want to be deceptive to people.
Okay. Okay, tell us, last question. What's you love from Tanzania?
Tanzania, the culture is sweet.
Yeah. The culture?
It's sweet.
Okay.
The culture is sweet here.
Should we expect maybe you having another branch of church in Tanzania?
Yeah.
Now we have already a church here.
Okay.
Malisa?
Yes.
Okay, sawa sawa.
With Melissa? Oh.
Mambo vipi?
Poa sana mambo.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu Tanzania.
Asante.
Tumeambiwa bwana unaongea Kiswahili safi kabisa.
Najaribu. Imekuwa miaka mingi sana lakini najaribu.
Okay, hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
No, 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 mimi nimeishi Dar.
Okay.
Oh, kwa muda gani?
Ulihama da?
Nikikuwa nafikiri nilikuwa na miaka 3 mpaka miaka 6.
Okay.
Nimeishi Kinondoni, Msasani,
We.
Oh.
Mikocheni, napafahamu hapa.
Okay, sawa. Tuambie, kazi ya kumtumikia Mungu ikoje? Na ulianza naye tangu utotoni au ulibadilika?
Safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni, kuanzia utotoni, lakini unajua ni how do we say grace?
Mm.
Ni imani ya Mungu tu.
Okay.
Okay.
Grace of God, yeah.
Watu wanakuambiaje kuhusu muonekano wako na kazi ambayo unaifanya pia kumhudumia Mungu na nini vitu kama hivyo?
No, people don't care. Watu wanataka kupona, watu wanataka kumsikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula.
Ndio.
Yeah, okay.
Eh.
Unaona, unataka kushiba. So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God.
Okay.
That's the main point, yeah.
Sawa. Tunamjua Java tunamjua.
Hatuna cha
Anakuja sana mara nyingi Tanzania, lakini tunamjua Malisa pia ni Mtanzania, ni nyumbani hapa.
Yeah, kweli kweli. Huyu kakangu
Tunataka kujua connection. Wewe umekutana vipi na Java, lakini pia kuunganisha na Malisa.
Imekuwa miaka mingi sana since when did we meet? 2000 and what? 11?
2011, 10, 11, somewhere there.
2011, 10, 11. Imekuwa miaka mingi sana.
More than 10 years now.
More than 10 years, yeah.
Okay.
Yeah.
Mlianza kwenye, mlikutana kama watumishi au mlikuwa marafiki?
What, no, watumishi always.
Okay, okay.
Mi nilimkutana naye wakati Mungu alianza kutembea na mimi nikiwa na miaka 6.
Okay.
But when I was growing up, mi nimekuwa kwenye nyumba wanamuziki kama uncle yangu mmoja ni Awilo Longomba, babangu alicheza mziki sana hapa Lovi
Aha. Yeah.
Okay.
Longomba, unaona. So nimekuwa hapa, yani mi nimekuwa around music all my life, lakini Mungu alikuwa ananiongelesha na jamii najua.
Okay.
So when I was growing nili need mtu atanisaidia kuelewa ni nini nafaa kufanya, kwa sababu mi sikukuwa ndani ya kanisa.
Okay.
Unajua mi nilikuwa nyumbani mziki, lakini nyumbani watu wanasali sana, lakini sikukuwa kanisani kabisa, ile eti nyumba kuna pastor nyumbani, haikuwa hivyo.
Yeah, ulikuwa kwenye muziki. Yeah.
So yeye amenisaidia sana.
Okay. Ukushawishika kufanya muziki labda kwa sababu umekulia kwenye mazingira ya muziki?
Na nimefanya mziki. Yeah.